Mzima, ubora wa afya, uendelee salama na shughuli zako za siku. Karibu katika awamu njema, awamu ya kipekee, awamu ambapo bila shaka utafahamu mengi kuhusu haki zako. Bila shaka hii ni awamu ya Ijue Haki Yako na Majukumu Yako, na nashukuru Mwenyezi Mungu leo tumebahatika kuwa naye shehe wetu Wakili Ibrahim Lethome ambaye atawajibika kutueleza mengi muhimu. Nakumbuka katika vipindi vilivyopita aliwajibika kutueleza kuhusu haki za hawa walemavu na majukumu yetu kwao, na leo amenieleza kuwa kabla ya kujadili kuhusu hawa walemavu, yani sheria ya Uislamu inasema nini kuhusu watu ambao wamezaliwa na mahitaji maalum, bila shaka atawajibika kuzungumza kuhusu jani liitwalo miraa.
Naam, naam.
Karibu sana shehe wetu, natumai mzima.
Yeah. Nashukuru alhamdulillah, shukran sana Madina Eid.
Afwan.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Kwanza Madina, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa fursa ya kuweza kujumuika hapa katika idhaa iliyo tofauti IQRAFM. Tunashukuru pia kwa wasimamizi wa idhaa hii kwa kutupa fursa hii na wasikilizaji. Wajua huwa hata kama siko hapa huwa nafuatilia, nasikia vile wasikilizaji wanasikiza, wanachangia. Na asubuhi ya leo mada mliochagua ilikuwa ni nzuri sana kuhusiana na hili jani la muguka na jitihada ambazo kidogo zinafanyika sehemu za pwani, nafikiri Mombasa, kaunti ya Mombasa, kujaribu kuzuia.
Shukran. Naam.
Na nafikiri nilipiga simu nikasema, kwanza kabisa yale ambayo anajaribu kufanya governor, nafikiri anajaribu kutumia cheo chake cha kisiasa kujaribu kuzuia kwa sababu ukiangalia anazungumzia habari ya kupandisha ushuru ili iwe ni vigumu ile bidhaa kufika huko, ama watu wale wafanyabiashara waone ugumu.
Naam.
Na nafikiri nilichangia nikasema, madamu kuna watu ambao wanatumia uraibu kama huo, biashara itaendelea na naam, itaendelea.
Licha ya ushuru kupandishwa.
Mara nyingi unasikia wakati ambapo bei ya bidhaa inaongezwa, ukiangalia mara nyingi ni ulevi ndio unaongezewa nini ushuru na bei inaongezwa, na huwa ndio mwisho wa watu kutumia ulevi, kwa sababu ile demand bado watu wana hamu na kile kitu.
Naam. Hapana.
Angalia kitu kama sigara, sigara inaongezewa bei, inaongezewa ushuru, lakini kwa vile bado kuna waraibu wa sigara kama ile, hata baada ya kuandikiwa kuwa ni sumu. Ili ndio Madina mimi lanishangaza sana. Ukiangalia pakiti ya sigara imeandikwa kabisa na ikawekwa picha ya kutisha sana ya mdomo wa mtu ambaye meno yake yameharibika na maradhi ya mdomo, alafu anakupa onyo, onyo, lazima pakiti ya sigara iandikwe lile onyo.
Onyo, naam.
Anakwambia mimi nakuzia hiki kitu lakini ni sumu kwako, na bado watu wanatumia. Kwa hivyo mimi nikasema, mimi nafikiri suluhisho la kudumu na suluhisho ambalo litatufaa katika swala hili, na sio hili peke yake, mambo yote ambayo ni uraibu ambao una madhara, ni kuangalia mtizamo wa dini unasema nini, kuwaogopesha wale watu wanaotumia, kuwahofisha, waachane naye, kwa sababu ikiwa hakuna soko, hakuna watu ambao wanataka kununua bidhaa kama ile, wewe mkulima utaleta nini?
Kweli.
Wewe mfanyabiashara utauzia nani? Kwa hivyo mimi naona suluhisho la kudumu ni hawa watumiaji, tukae chini na wao tuambie. Na wengi, inasikitisha Madina, wengi wanaotumia ni Waislamu.
Wengi.
Mpaka ukienda mji wowote, nakwambia mji wa Sagana, Sagana ni kwetu, ukiangalia vibanda vya muguka na vya miraa, ukienda pale utaona wengi walio pale ni Waislamu, wauzaji na wanunuzi.
Naam. Wanunuzi.
Haya, Kajiado ambako naishi hivi sasa, ukienda wengi wale wanaotumia na wenye kuuza ni Waislamu. Haya, unaona pale Eastleigh karibu na Pumwani Maternity, pitia hapo masaa ya saa 8 hivi utaona magari yanayokuja kutoka Meru na utaona wale ambao wanapokea hiyo mizigo na mizigo, nafikiri kuna oda huwa inatoka huko na majina ya wenyewe.
Naam, naam. Ya watu.
Ukiangalia yale majina ni kina Madina, kina Ibrahimu, kina Ramla, ndio wanaopokea hizo bidhaa. Kisha angalia wale wanunuzi wanaongojea ni kina sisi.
Naam.
Kwa hivyo hapa mimi naona tutilie mkazo sana kuambia watu madhara ya hiki kitu, na unajua kwa Muislamu sio madhara tu ya kiafya, madhara ya dini pia. Na ndio nikasema Nazungumzia, na kama kuna mtu ambaye ana maoni kinyume na haya nilionayo, basi apige simu, tutampa fursa pale mwisho atuambie haya unayotuambia Sheikh Ibrahim, wewe tunaona huna dalili za kutukinaisha kuwa muguka ni haramu.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo Madina, mimi nasema hivi hapa kwa dalili ambazo ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa maneno ya ulama ambao ni wa kutegemewa, miraa ni haramu.
Mhm. Naam. Naam.
Hakuna tofauti baina ya ulevi wa pombe, ulevi wa miraa na ulevi wa mihadarati.
Mhm.
Hakuna tofauti. Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akampa neema nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia katika maumbile yetu kuna kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu ametupa ndio kimetutofautisha na viumbe wengine wote, akili.
Mhm.
Angalia wanyama ni wakubwa, ama sivyo? Ngamia ni mkubwa sana. Madina, saizi nikikupa mtoto wa ngamia aliyozaliwa leo, nikwambie mshike hivi asiende, huwezi.
Mhm. Kweli.
Ana nguvu kukushinda.
Mhm.
Lakini utamuona mtoto mdogo wa mwanadamu, mtoto wa miaka 10 anapewa ngamia 100, anaelekeza.
Naam, naam.
Anatumia kitu gani kuelekeza? Akili.
Akili.
Wale hawana akili, ana akili.
Mhm.
Mijengo hizi, ndege, rockets, nini zote hizi kwa sababu ya akili.
Ya akili.
Kisha angalia katika sheria ya Kiislamu tunaambiwa kuna kile ambacho kinaitwa maqasidi sharia, malengo ya hii sheria ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, malengo yake ni yapi?
Mhm.
Wasomi wanakwambia sheria ya Kiislamu imekuja kuhifadhi mambo matano muhimu sana, adharuriyatul khams, mambo ya dharura matano.
Mhm.
Sheria imekuja kuhifadhi kwanza kabisa dini, kwa sababu mwanadamu bila ya dini, yeye na mnyama hakuna tofauti.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha kwanza, sheria imekuja kuhifadhi dini. Kwa hivyo chochote ambacho kitaathiri dini, kitaharibu dini, tunasema ni kinyume cha sheria ya Kiislamu.
Naam.
Pili, imekuja kuhifadhi nafsi.
Mhm.
Kwa hivyo chochote ambacho mtu anafanya ikiwa kinaharibu nafsi, kinaua, kinaleta madhara kwa nafsi, sheria haikubali.
Mhm.
Na ndio sababu tunasema watu wengine hutoka wanaua kwa jina la Uislamu.
Naam.
Nasema la, Uislamu haukuja kuua, Uislamu umekuja kuhifadhi nafsi. Na mpaka ifikie mtu nafsi ya mtu kuwa ni halali kuuawa, lazima itimize masharti fulani, hatia ijulikane amefanya hatia gani, ndio itakuwa ni halali.
Kweli.
Na Madina, ukiangalia katika kuhifadhi nafsi, hakuna, nimetizama sheria za kimataifa, sheria za nchi mbalimbali, kisha sheria ya Kiislamu katika kuhifadhi nafsi, hakuna inayokaribia sheria ya Kiislamu.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kanuni za nchi na za kimataifa zinasema the right to live, every person has the right to live, kila mmoja ana haki ya kuishi.
Mhm.
Sheria ya Kiislamu inakuja inasema nini?
Mhm.
Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala nnasa jamian, atakayeua nafsi moja hivi bila ya sababu inayokubalika kisheria atachukuliwa kama kuwa ameangamiza ulimwengu mzima.
Naam. Naam.
Fakaannama qatala nnasa jamian waman ahyaha, na atakayehuisha hiyo nafsi atachukuliwa ni kama amehuisha ulimwengu mzima.
Naam.
Angalia tofauti iliyoko baina ya sheria za kilimwengu na ya Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Sheria za kilimwengu zinazotumia akili yetu na tunaona tumeendelea sana, unasema that every person has the right to life, kila mtu ana haki ya kuishi.
Mhm. Naam.
Sheria ya Mwenyezi Mungu inakuja inasema kutoa nafsi moja ni kama kuua ulimwengu mzima. Unaona? Kwa hivyo utaona sheria ya Kiislamu imekuja kuhifadhi nafsi, kisha imekuja kuhifadhi hiki kipawa ambacho wanyama hawakupewa, akili.
Mhm.
Na vitu vyovyote ambavyo vimekuja kuharibu hiyo akili vimeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa sababu jue hata ibada Madina tunafanya, tunakalifishwa kufanya ibada kwa sababu ya akili.
Naam.
Na ndio sababu mtu ikiwa kuna tatizo katika akili yake anatoka katika sifa ya kuwa ni mukallaf, unaondolewa kabisa, huyu sio mukallaf.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio sababu mtu akifanya jambo na labda alikuwa amerukwa na akili, hachukulie hatua, na sio hana jukumu.
Mhm.
Kwa mfano, hana dhambi ya kutofunga, kutoswali.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Hiki ambacho Mwenyezi Mungu alimpa ambacho ni tofauti na wanyama wengine, na mashekhe wanaita manatu taklif, kinachounganishwa na taklif, sababu ya mwanadamu kupewa taklif, sababu ya wewe kuambiwa swali, funga, toa zaka, Ni kwa sababu una akili, unajua cha kheri na cha shari, unajua kizuri na kibaya.
Kweli. Mhm. Naam.
Kwa hivyo utaona Uislamu umetilia mkazo sana ilmu, kwa sababu ilmu inakuza akili na kusikiza mambo mazuri, na Uislamu umekuja kuharamisha chochote ambacho kinaharibu akili.
Akili.
Kwa hivyo tuulizane hivi, kwa nini pombe imeharamishwa? Utaona kuwa imeharamishwa kwa sababu ina athari mbaya katika akili ya mwanadamu. Kwa hivyo imekwenda kinyume na makusudi au makasidu sharia, ile akili, ndio sababu ikaharamishwa, na Mwenyezi Mungu ameiharamisha katika marhala tatu. Na marhala ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakiwa bado Waislamu wako katika mji wa Maka, kabla hawajahama Maka, tunaangalia katika Suratul Baqara aya ya 219, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, yasalunaka anil khamri wal maisir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia mtume wake, na hii ni sura ambayo ni makia, kabla hawajahama, anasema watakuuliza au wanakuuliza anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe, wal maisir, na kamari, kupiga kamari, gambling. Qul, waambie, fihima ithmun kabir, ndani yake hivi vitu viwili, ulevi wa pombe na kamari, ndani yake kuna madhambi makubwa, ithmun kabir, madhambi makubwa. Wa manafiu linnas, lakini kuna manfaa ndani yake, kuna manfaa kwa wale watu. Kwa hivyo kwanza aya inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie kuna dhambi kubwa ndani ya ulevi na kamari. Kisha baada ya hapo anasema wa ithmuhuma, na kuna manfaa ndani yake. Kwa hivyo tuangalie sehemu mbili hapa. Upande mmoja Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuumba na anajua ni kipi kizuri kwetu sisi na kipi kibaya, anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya kwanza waambie kuhusu hiki walichoniuliza, pombe na kamari, kuna madhambi makubwa ndani yake, lakini kwa watu, kwa kidunia, kwa mtizamo wa kidunia kuna manufaa ndani yake, lakini wa ithmuhuma akbaru min nafiihima, lakini pamoja na kuwa kuna pande mbili, kuna madhambi makubwa na kuna manufaa kwa watu, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Kwa hivyo onyo la kwanza, hii daraja ya kwanza ya kuharamishwa pombe ni kuwa huenda kukawa kuna manufaa ndani yake kidunia. Ni kweli kwa yule ambaye labda anapata riziki yake katika kuuza, labda ataona kuna manufaa. Kuna wengine atakwambia ili kupoteza mawazo, ili kujipumbaza na yale mawazo, labda kilimwengu tunaweza kusema kuna manufaa ndani yake, lakini ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu aliyetuumba sisi na akaumba hivi vitu vyote vizuri, akatuambia tumieni na vibaya msitumie, na yeye ndiye mjuzi zaidi wa kujua ni kitu gani ambacho ni kizuri kwetu sisi na ni kipi ambacho ni kibaya. Na ndio sababu anatuambia wa ahalla Allahu lakum at-tayyibat wa harrama alaykum al-khaba'ith, ametuhalalishia vilivyo vizuri na ametuharamishia vibaya. Lazima tumsikize yeye kwa sababu yeye ndiye mjuzi zaidi. Ala ya'lam man khalaq, kwani si mjuzi zaidi yule ambaye ndiye muumba? Bila shaka mwenye kukitengeza kitu, mwenye kukiumba kitu ndiye mjuzi zaidi. Kwa hivyo hapa katika marhala ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaharamishia masahaba na Mtume sallallahu, kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuuliza kuhusu hili, waambie kuna madhambi makubwa katika haya mambo mawili, pombe na kamari, lakini na manufaa kwa watu, lakini madhara yake, madhambi yake ni makubwa zaidi. Hiyo marhala ya kwanza. Na hapa ni hikma Ya hiyo marhala. Haya, na nitarudi kwa baadaye kuzungumzia juu ya watu ambao wanasema tunapokataza vitu hivi hata sasa tutumie hizo marhala tadarruj, kama vile alivyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuko katika marhala hiyo, vimeharamishwa na hizi aya za mwanzo zimekuja kufutwa hukman na ile ambayo ilikuja baadaye kuharamisha kabisa, kama tutakavyoangalia. Marhala ya pili, mwanzo wa Waislamu masahaba kuwa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amefaradhisha swala, anawaambia masahaba, anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walioamini, na hii iko katika Suratul Nisa aya ya 43. Ile ya kwanza ilikuwa ni Suratul Baqara aya ya 219. Tunakuja mbele hapa katika Suratul Maida au Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia, anawazungumzia walioamini, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hivyo mimi na wewe na wote alioamini, masahaba waliokuwa wameamini, Ansar na Muhajirun, wanazungumziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Swala imefaradhishwa, wa aqimu salata, simamisheni swala, lakini msisimamishe hii swala wakati nyinyi ni walevi. Kisha tunauliza, ya Rabbana, ewe Mola wetu, kwa nini upande mmoja umetufaradhishia swala na upande mwingine unatuambia msikurubie swala ukiwa nyinyi ni walevi? Wezi kwenda kupiga vitu vyako huko kisha uje katika swala. Ni kwa nini hakutuacha bila jawabu? Akatuambia hatta ta'lamu ma taqulun, ili muweze kujua kile mnachosema. Kwa sababu tujue athari ya ulevi ni kuwa mwanadamu akili yake haimsaidii, haifanyi kazi vizuri. Na ni kama tunavyoona mtu akiwa ni mlevi na sio mlevi, ikiwa huyo mtu mmoja huyo utakutana na yeye kabla hajakunywa ulevi, kisha ukutane naye baada ya ulevi, utaona watu wawili tofauti kabisa. Kisha ulevi ukiisha, utaona mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa sababu ya nini? Tofauti ni nini? Kiwiliwili ni kile kile, mwili wake ni ule ule, nguo labda atavaa zile zile, lakini ni kitu gani ambacho kimebadilika? Kitu kimoja tu, akili. Na akili ikishabadilika, hata mambo atakayoyafanya yote yatakuwa yamebadilika, na atakuwa hafahamu anafanya kitu gani. Ndugu yangu Muislamu, na wewe unaonisikiza, hujawahi kumuona mtu mzima na heshima zake baada ya kulewa anasimama na kojoa ovyo? Hujamuona mtu mzima na akili zake baada ya kulewa anatokwa na maneno ambayo unashangaa, huyu je, ana akili? Utamuona hata anaweza kuwa ni msomi, ni profesa, lakini baada ya kulewa ule uprofesa wote huwa umemwagika chini pale. Ataropokwa, atazungumza maneno ambayo hayana msingi, na baadaye ulevi ukiisha atakuwa ameyasahau yale yote, yamemwondokea. Utashangaa, huyu ni yule yule mtu. Ni kitu gani ambacho huwa kimemwondokea au kimezidi pale anapolewa? Ni kuwa akili yake huwa imeathirika hivi kwamba hata haelewi anasema nini. Na swala tunajua pale mtu anaposimama, Muislamu anaposimama pale kuswali, huwa anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna zile nguzo za ile swala lazima atekeleze, ajue ni rakaa ngapi, ajue katika kila marhala atasoma nini. Yuko katika kisimamo, anafunga swala, takbiratul ihram huletwa vipi? Dua ya istiftah ya kufungua swala iko vipi? Anataka kuisoma Al-Fatiha, Al-Fatiha anaisoma vipi mpaka afikie pale mwisho? Akishafika mwisho Al-Fatiha atasema nini? Atasoma sura gani? Na hivyo vyote vinahitaji akili. Rukuu ni vipi?
Sujudu ni vipi? Jalsa baina sajdataini, kikao baina ya sajda mbili ni vipi? Anasema nini katika rukuu? Anasema nini katika sajda? Haya yote yanahitaji akili. Bila ya kuwa na akili, ile swala huwezi kuiswali. Kuna kisa nafikiri tu ni nukta ya watu kuchekesha, wanafanya mzaha. Nasema kuna sheikh ambaye alikwenda mahali, alikuwa ni imamu wa msikiti, ametafuna miraa. Nafikiri siku hizo ilikuwa mugoka. Mugoka ni kitu kipya, ni bid'a mpya imekuja hivi sasa katika mambo ya ulevi huu. Ilikuwa ni miraa tu, ile vijiti vile vyekundu vyekundu na vyenye matawi ya green na mengine mekundu. Basi ilikuwa anakaa pale anatafuna anatafuna, mara kukaadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, tukakimiwa, hayya ala salah, hayya ala falah. Imamu akatema haraka haraka, kaingia kwenye mimbar pale anaswalisha. Naam. Sasa kuonyesha kuwa kama ni kweli hiki kisa kinaweza kuambiwa labda ni kisa tu cha kuchekesha, lakini wewe fikiria, imamu akasimama pale akaswalisha vizuri, akaswali, akasoma suratul Fatiha, kufika pale mwisho wala dhalin, wale maamuma wakaitikia, maratibu wakaitikia amin, ikawa imemwingia sana yule, imemgusa mahali kama wanavyosema. Basi akaona hiyo amin anaitaka irudiwe tena, sema once more. Wale maamuma wakashtuka, lakini tunasema imamu huitwa imamu ili afuatwe. Sijui kama na wao pia walikuwa wamechapa hiyo mugoka ama wamekula miraa, walikuwa na handas na wao wakarudia tena amin, ya pili ikaingia zaidi, akasema once more. Sasa hebu niambie, kuna swala pale? Itakuwa hakuna swala ikiwa mtu atafanya hivyo. Kwa hivyo hapa marhala ya pili ya kuharamishwa ni kuwa hii pombe inaathiri akili, na swala inahitaji mtu awe na akili zake, lazima mtu ajue anachokifanya. Na kwa vile mtu akinywa, athari ya hii pombe ni kuwa hutojua unachokifanya. Mwenyezi Mungu akasema hapa, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hapa ila ni kuwa ili muweze kujua mnachokifanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake anamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi, wakati ambapo katika bara Arabu, ukisoma katika tarikh, pombe ilikuwa watu wanakunywa pombe sana usiku na mchana, watu wanakunywa, ilikuwa ni kitu ambacho kinatukuzwa sana, kama vile katika mila zetu nyingi, makabila yetu mengi, hamwezi kukaa kikao fulani, hakitimii kile kikao mpaka kuwe na ulevi. Na ukiangalia hata hasa mila nyingi za Kiafrika, jaribu kwenda kukaa kikao, labda watu wamekuja kuposa ama nini, bila ya pombe, utasikia pombe ya wazee iko wapi? Kwa hivyo ni kama kuwa kile kikao hakitimii mpaka kuwe na ulevi. Na ukiangalia mila za Waarabu kabla ya bi'tha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bara Arabu walikuwa wanalewa, lakini angalia hikma ya da'wa ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha hapa kuwa ikiwa kuna jambo ambalo limekita mizizi katika jamii, basi tutumieni hikma kuliondosha. Na hapa tafadhalini, msinifahamu vibaya. Katika hili la ulevi hakuna masala ya marhala, ziliisha hizo marhala, na tutaangalia msimamo hivi sasa kwa mujibu wa Qur'ani ni upi kuhusu ulevi. Unajua kuna watu wengine wanasema basi si tuwapeleke polepole tu, kwanza tuambie kuna manufaa ndani yake na madhara ndani yake, madhara yake ni makubwa, kisha tuje tuambie tafuneni, kunyweni, lakini ikifika wakati wa swala wacheni, kwa sababu Mwenyezi Mungu, hizi aya mbili zilipitwa, ziko ndani ya Qur'ani tilawatan, tunazisoma, walakini hukman zote zimekuja kufanyiwa naskh hukman na ile aya ambayo itakayokuja tutakayosoma ambayo iko katika Suratul Maida, nayo ni aya ya 90. Kwa hivyo mpaka hapa Makka na mwanzo wa Madina tumefikia kuwa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kisha tunaingia sasa, Uislamu umefikia sasa, watu wamekuwa sasa na ukakamavu katika dini, dini imewaingia katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anakuja anaiondosha kabisa, na hapo ndipo mpaka sasa tuko katika hiyo hukumu. Katika Suratul Maida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hapa ndio marhala ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, enyi ambao mmeamini. Kwa hivyo alkhitab lirasul walisahaba waliman jaa ba'da, ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, tabi'un, tabi' tabi, mpaka sisi ila an taquma saa, mpaka takaposimama kiyama. Hukumu ni hii hapa, kuwa hakika hii pombe, walmaisir, na mambo ya kutizamiana, wal ansab, na kurusha zile, yani mambo ya kutizamiana kama wanavyosema Waswahili, na mambo ya ramli na mambo mengine kama hayo ya kuangalia kama mtu anajifanya anajua ilmul ghaib. Hizi zote rijisun, ni uchafu, min amali shaitan fajtanibuhu, ni kazi ya mwenye shetani, ni uchafu kutokana na shetani, basi achaneni nayo. Fajtanibuhu imekuja kwa filul amr, hapa tumeamrishwa fajtanibuhu, jiepusheni, kaeni mbali na vitu hivyo. Kwa hivyo hapa hukumu ni kuwa tukae mbali na chochote ambacho kinalevya. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anatuahidi nini? La'allakum tuflihun, ili muweze kupata kufaulu. Kinyume cha kufaulu ni nini? Ni kutofaulu. Kwa hivyo ikiwa hatutaacha huu ulevi ambao Mwenyezi Mungu ameuita rijisun min amali shaitan, ni uchafu katika kazi ya shetani, basi sisi hatuwezi kufaulu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anapotuambia fajtanibuhu, amesema kaeni mbali. Kwa hivyo tukae mbali na vitu kama hivyo. Na akiendelea pale mbele katika sura ya 91 aya ya 91, Mwenyezi Mungu anatuambia shetani anataka nini na sisi katika huu ulevi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal maisir wayasuddakum an sabilillah an dhikrillah wa anis salati fahal antum muntahun. Aya ina uzito mkubwa sana hapo. Mwenyezi Mungu baada ya kutuambia la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu, ili muweze kufaulu, anaendelea kutuambia hapa innama yuridu shaitan. Si ametuambia pale rijisun min amali shaitan, ni uchafu katika kazi ya shetani. Anatuambia hapa kuwa huyu shaitani huyu ambaye ni adui aliyoapa kuwa hatoingia motoni peke yake, atawapotosha na ataturuka siku ya Kiyama. Kwa sababu angalia katika sura Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema nini? Shetani atasema nini siku ya Kiyama? Waqala shaitanu lamma qudhiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Tusharukwa siku ya Kiyama, asharuka wewe mlevi, sheitani ashakuruka siku ya Kiyama. Hivi sasa wewe unafanya kazi yake, wewe ni mwenye kulewa au kutumia vitu ambavyo vinaharibu akili yako, unafanya kazi ya shetani. Lakini huyo shetani ikifika siku ya Kiyama atakuruka, atasema nini? Waqala shaitanu lamma qudiya al-amr, pale ambapo hukumu itatolewa, watu wa kwenda peponi wataingia, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao, na watu wa kwenda motoni watahukumiwa kwenda motoni, na of course shetani atakuwa na wao baada ya Mwenyezi Mungu kutoa hiyo hukumu. Waqala shaitan lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, nyinyi mlionifuata kweni hamkumbuki kuwa Mwenyezi Mungu alitoa ahadi, ahadi ambayo ni ya kweli.
Wa wa'adtukum, na mimi pia niliwapa ahadi. Fa akhlaftukum, mimi niliwaruka. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, ahadi yangu ni ya uongo, nimewaruka. Fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin, mimi sikuwa na uwezo juu yenu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mimi nilikuwa sina uwezo. Illa an da'awtukum, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwaita tu. Fastajabtum li, na mkaitika. Kot kot, kama ni watu wa kutoka huko juu, kot kot, taala wauene, kama ni Wamasai okahaha, unaona, kalea, kujeni hapa. Okay, ametuita tu taalau, tukamfuata. Fastajabtum li, mkanikubalia wito wangu. Fala talumuni walumu anfusakum, acheni kunilaumu, laumuni nafsi zenu. Kwani Mwenyezi Mungu si aliwaonya akawaambia, wahadainakum najidain, taongoza njia mbili, kuna hii ya huku na kuna hii. Mimi niliwaita, sikuwa na uwezo, mkanifuata. Fala talumuni walumu anfusakum, laumu nafsi yako. Ma ana bimusrikhikum, umesikia mimi nikiwaitia ati mnisaidie hapa, siwezi kuwasaidia. Wama antum bimusrikhiya, na nyinyi pia hapa hata nikipiga ukelele mje mnisaidie, hamwezi kunisaidia hapa. Kwa hivyo please, kila mtu avumilie mambo yake hapa, tuko sote pamoja hapa. Mimi niliwaita, Mwenyezi Mungu atuepushe na siku kama hiyo, kuwa tuko katika pote la shetani ambaye ataturuka, na tuwe ni wenye inshallah bitawfiq min Allah, kwa sababu la haula wala quwata illa billah, hatuna uwezo, we Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo, na hatutoingia peponi kwa bidii zetu isipokuwa ni kwa rahma ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe rahma, atuhurumie, tuwe miongoni mwa wale ambao inshallah anapotuita shetani tutakataa, hatutomjibu, kwa sababu siku ya kiyama ataturuka. Hapa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutilia mkazo, anasema innama yuridu shaitan, huyu shetani anataka nini? An yuqia bainakum aladawata walbaghdhaa fil khamr, huyu anataka kuingiza baina yenu uadui. Hebu tu kidogo tu tutizame hapo, lakini Sheikh Abu Muhammad labda wataeleza zaidi hapa. Anasema pia kuwa shetani anataka kutia baina yetu uadui. Hebu angalia ni vita vingapi ambavyo hutokea, watu wanaumizana, watu wanateta, ugomvi mkubwa, mpaka watu wanaleta balaa kubwa kabisa inazuka kwa sababu ya ulevi. Kisha unamsikia mtu anasema, wallahi nilikuwa mlevi wakati ule nilipofanya hivyo nilikuwa mimi. Na kuna wengine mpaka wanatumia mpaka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufi alqalam anil majnun, naona, au anil ma'tuh, na kalamu ameondolewa hukumu yule ambaye ni mwenda wazimu. Wakati huo si mnaona hapa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amenipa udhur katika hadithi hii kuwa mtu ambaye akili yake imepotea sio yule ambaye imepotea kwa kupenda kwake, kwa kukusudia, kwa kutumia vitu ambavyo ni vilevi. Kwa hivyo hapa hatuna udhuru wowote. Kwa hivyo inaleta uadui, na ni kweli ulevi unaleta uadui mkubwa sana. Ndoa ngapi zimevunjika? Uhusiano baina ya watu katika jamii unaharibika, watu wanafanya mambo mabaya mabaya katika jamii, ni kwa sababu ya huu ulevi. Naam, Mwenyezi Mungu alituonya, innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum aladawata walbaghdhaa fil khamri wal maisir, katika huu ulevi huu wal maisir na haya mambo ya kemari, anataka kuleta chuki baina yenu, uadui baina yenu, ugomvi baina yenu. Na tunajua kuwa naona hawa watu wanaokwenda kwenye haya makasino na nini, wallahi utakuta mara nyingine mpaka wanauana kwa sababu ya nini? Yale ambao wanaenda kufanya huko, unaona. Na ukiangalia mambo ya ulevi pia, wale wanaokwenda unasikia wengine wameuana huko kwenye ulevi, au mtu ametoka huko na ulevi amekuja ameleta balaa nyumbani kwake. Kwa hivyo sadaqa Allahu aliposema innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum aladawata walbaghdhaa fil khamri wal maisir. Okay. Kisha zaidi ya hilo, wayasuddakum an dhikrillah. Sisi tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Unataka utulivu wa moyo? Mwenyezi Mungu hajatuambia Katika huu ulevi ndio utapata utulivu wa moyo. Naambiwa ala bidhikrillahi tatmainul qulub. Wewe mwenye mawazo unataka kujiondolea mawazo, hakuna mahali tumeambiwa na Mwenyezi Mungu jiondolee mawazo kwa kutumia vitu kama hivi. Anatuambia mahala pa kupata utulivu ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kuingia katika ibada, na ulevi huu unakuzuia kwenda katika hiyo. Kwa hivyo nasema hapa wayasuddakum an dhikrillah, wanakuzuia ni kuwekea kizuizi baina yako na kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anis sala, hata hiyo sala huwezi kwenda, huwezi kulala kwenye mogoka, unaamka unaenda saa 9 usiku ndio unatema, kisha uende ukaswali. Huwezi kuswali kabisa, huwezi kwenda kuswali. Kwa hivyo inakuzuia wewe kwenda kutekeleza ibada, kumtaja Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anatuuliza hapa swali, subhanallah, maneno mazito sana. Fahal antum muntahun, je, mtaacha? Mtaacha? Mwenyezi Mungu ameishia na hayo maneno. Fahal antum ya muslimun ya ayyuhalladhina amanu fahal antum muntahun, je, mtaachana na hiki kitu? Kisha kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa taufik, kama vile walivyosema wa masahaba, intahaina ya rabbana. Hapa mwanadamu Muislamu anapoambiwa na Mwenyezi Mungu, hii ndio hukumu, kazi yetu ni sami'na wa ata'na, tumesikiza ya rabbana na tumetii. Na ndivyo walivyofanya masahaba. Ukisoma tarehe utaambiwa hii aya ilipoteremka, hata yule aliyekuwa naye kwenye kikombe ama glasi anakaribia kuinya, aliitema na alimwaga pale pale, ikaisha. Fahal antum ya muslimun muntahun, je, mtaacha? Na kwa yule ambaye anasema siachi, hata bila ya kutaja kwa ulimi, lakini vitendo vyake ni kama kuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, umeniuliza kama nimeacha na mimi nakujibu siachi, utadu. Wallahi, hivyo ndivyo tunavyomwambia Mwenyezi Mungu. Sasa tuje hapa, kwa sababu kusudio hapa ilikuwa si pombe, ilikuwa ni kuangalia ulevi mwingine. Sasa tunaambiwa hapa fantaha almuslimuna min dhalika, Waislamu waliacha. Kana Umar yaqul radiyallahu anhu, hebu tusikize Umar alikuwa anasema nini. Yaqul intahaina intahaina, watabaahu almuslimuna watabaahu sahaba watarakuha wantahau minha waamaru biiraqati ma indahum min dhalika. Umar ibn al-Khattab akaanza kusema intahaina intahaina, tumeacha tumeacha ya Rabbana, ewe Mola wetu tumeacha. Wakamfuata Waislamu wote, masahaba wote wakamwacha, wakaachana na ulevi. Kisha wakaamrisha hata ile pombe iliyokuwaka pale yote ikamwagwa. Huu ndio Uislamu, kila kitu baada ya hapo kikamwagwa. Tuje sasa katika mogoka ambayo ndio ilikuwa ni mada yetu leo. Narudia tena nakwambia, hizo aya ambazo zimekuja kutuonyesha kuharamishwa kwa miraa, kwa ulevi, kwa pombe, ikiishia hii ambayo inatuambia rijisun min amali shaitan fajtanibuh, ikiishia hapo ambapo Mwenyezi Mungu amesema ni kazi ya shetani, wachanini nayo. Na pale Mwenyezi Mungu anaishia kwa kutuambia fahal antum muntahun, je, mtaachana na hiki? Masahaba wakasema intahaina. Basi hivyo hivyo mogokani hivyo hivyo, rijisun min amali shaitan fajtanibuhu, na ni kazi ya shetani liyasuddakum an dhikrillah, ili atuzuie kufanya dhikri ya Mwenyezi Mungu, utaji wa Mwenyezi Mungu na kukumbuka kufanya ibada. Wa ani sala, na pia inatuweka mbali na sala, japo kuna wengine watakwambia mimi ninakula lakini ninaswali. Lakini alibra sio kuwa wewe umekula lakini bado unaweza kufanya ibada. Alibra hapa kula kuangalia, je, ni haramu ama si haramu? Wengine wanasema mimi ni kila kidogo kwanza ndio naweza kuhifadhi Qur'ani sana. Tuangalie hicho ambacho unatumia, hata kama kinakusaidia kuhifadhi Qur'ani na kukumbuka, je, kinakubalika ama hakikubaliki? Wengine watakwambia ni matibabu. Mwenyezi Mungu hakujalia katika vitu vilivyo haramu Kuwa ni dawa ndani yake, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie al-illa, sababu ya kuharamishwa, kwa sababu ulama wa usulul fiqh wanatuambia hukumu inapotolewa juu ya kitu fulani kuna sababu maalum ambayo inaitwa katika fiqh au katika usulul fiqh al-illa, sababu hasa inayosababisha hiki kitu kuharamishwa au kuhalalishwa ni nini? Unaambiwa hapa al-illatu fi tahrimi al-khamr huwa as-sukr, ni ulevi, kuwa inalevya. Kwa hivyo tukitumia qiyas, mbinu ambayo inaitwa qiyas katika sheria ya Kiislamu, ni kuwa chochote ambacho athari yake ni kubadilisha akili ya mwanadamu, ambayo ndio tunaita ni ulevi, itachukua hukumu ya kile ambacho kimeharamishwa. Kwa hivyo tuangalie alkhamru, pombe, labda wakati huo ilikuwa ikitengenezwa na mitende ama ikitengenezwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinapatikana katika bara Arabu. Imeharamishwa kwa sababu inabadilisha akili, muskir, inabadilisha akili. Sasa tuje hapa kwetu. Je, unaweza kusema kwa vile sitaki kutaja pombe za watu, mara waseme unatuharibia biashara zetu, nataja zote, chochote ambacho unajua ni ulevi, ita machozi ya ndovu au mkojo wa ndovu, mkojo wa shetani, machozi ya simba, vile mnataka kuita, na vimewekwa hizo picha za ndovu, picha za simba, utakuwa imara kama simba. Uongo mtupu. Tangu lini mtu ambaye ni mlevi akawa imara? Hakuna uimara wote, lakini utawekewa picha ya simba, unaambiwa imara kama simba. Hata angalia sports, unaambiwa ukiwa kama wewe ni mchezaji mzuri basi utavuta sigara aina fulani. Tangu lini mtu mwenye kukohoa kohoa ovyo atakuwa ni mwanariadha mzuri? Hatuoni ni uongo hapa? Picha zinaletwa za vijana ambao wana sura nzuri, wanawake wenye sura nzuri, kisha unaambiwa ni kwa sababu ya kunywa kinywaji fulani cha ulevi. Huu wote ni uongo na ni kazi ya shetani. Turudi katika muguka hapa. Je, inalevya ama hailevi? Hiki ambacho watu wanaita handas, nimepandisha handas, nilikula mpaka nikapanda handas. Hii inapandisha. Huku kupandisha ni nini? Na Wasomali wana neno wanatumia marqan. Hii marqan ni kitu gani? Marqan maha, labda Abu Muhammad ukipiga wewe unazungumza hiyo lugha ya Kisomali, marqan maha ni kitu gani hii marqan? Na Ibn Juma pia utatuambia watu wanaposema wamepandisha, imeshika, huwa imeshika kitu gani? Nasikia hii hata utaambiwa muguka inapendwa sana kwa sababu inashika haraka. Huwa inashika kitu gani? Inapandisha haraka, huwa inapandisha kitu gani? Ni ngazi gani hiyo ambayo mtu huwa anapandisha? Jawabu ni kuwa ni ulevi. Na mwangalie mtu ambaye anatumia vitu kama hivyo, tofauti baina ya huyo mtu kabla ya kutumia na baada ya kutumia, utakuta watu wawili tofauti. Najua hili wengi wanaonisikiza hivi sasa labda wanasema kweni umekosa mada nyingine ya kuzungumzia, unazungumzia hili. Ndugu yangu msikilizaji, Mwenyezi Mungu ametuambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Miongoni mwa kazi tuliyopewa ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Hili ni maovu tunazungumzia. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa linakuuma sana hili linazungumzia kwa sababu unatumia, wallahi ni kwa sababu nakupenda na ninasimamisha hujja siku ya Kiyama. Nitasema ya Allah, tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka wa 2024, ya Allah, kupitia katika idhaa ya IQRAFM niliwakumbusha ndugu zangu ambao wanatumia hii mikhadarat. Ya Allah, wewe ni shahidi kuwa nimewazungumzia. Ingekuwa tunasema usile chakula, ungesema huyu anataka tufe. Nazungumzia kitu ambacho kina madhara. Mwenyezi Mungu amesema amehalalisha tayyibat, vitu vizuri. Je, muguka unaweza kuweka katika list ya tayyibat, vitu vizuri? Na siku hizi mimi husema hivi unajua ukinunua nyama unaenda unanunua mguu wa mbuzi, mbavu za mbuzi, unapeleka nyumbani, mnakula nyote, wewe na watoto, hata yule mdogo anasagiwa sagiwa, anakula, anakunywa supu yake, ni tayyibat. Ukinunua mboga sukuma wiki, kwa sababu ni green pia kama muguka, ama kunde nini, mchicha, utapeleka nyumbani, tapikwa, mtakula nyote. Atahadak, natoa challenge kwako wewe, wewe ambao unaona muguka ni katika tayyibat, wewe ambao unaona miraa ni katika tayyibat, atahadak, Ninatoa challenge kwako, si umesema ni tayibat leo, na usiseme Sheikh alituambia tufanye hivyo, ni challenge tunatoa. Chukua muguka yako, wacha kula peke yako, si kuna wale unaowapenda nyumbani. Wewe chukua muguka, peleka nyumbani, mwite mama watoto, habibti, fungu lako hili la muguka, na watoto, mamaji kuja hapa, Bakari njoo, Halima chukua, na kile kidogo ambacho hakina meno mnaweza kuwasagia sagia kima ya muguka, mnaweza kutonga ama mtoe juice. Nasikia kuna juice yake, nasikia kuna mpe juice, halafu tuone kama kutakalika. Hakuna mtu mlevi wa miraa atathubutu kufanya hivyo, na ni wakali wakisikia watoto wao wanakula miraa. Kwa sababu ya nini? Unajua ni katika khabaith, sio katika tayibat. Kisha madhara yake, mtu haribu meno. Mwenyezi Mungu amekuumba na meno mazuri, umekuja umeharibu, unakufa bila meno. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu, haya meno yalikatika katika yakaenda wapi? Na madhara mengine, ndoa zinavunjika kwa sababu yake. Unatumia pesa katika mambo ambayo ni ya kukudhuru, neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, riziki anakupa Mwenyezi Mungu, unakwenda kuitumia katika kitu ambacho kinakudhuru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wazi wazi katika Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msiwe ni wenye kujiingiza katika maangamivu kwa mikono yenu. Je, kutumia miraa, muguka na ulevi, vitu ambavyo vinabadilisha akili, vina madhara ama havina madhara? Tizama kwa vyovyote, hata wale ambao wanatumia watakwambia ina madhara ndani yake. Kwa hivyo mimi ninasema hivi kwa kumalizia, ili tutoe nafasi ya mukhtasar wa habari. Wanasiasa watatoa maneno ya kisiasa, tutapunguza ushuru na nini, lakini wasomi wa dini wasimame misikitini na majukwaa mbalimbali. Na mimi ninasema nimesimamisha hujja hapa Iqra. Siku ya Kiyama nitasema ya Allah, tarehe 22 mwezi wa 5 tulizungumzia hili na tukasema ni haramu. Masheikh misikitini wazungumzie na wasome hizi aya kuwa muguka na miraa na pombe ya aina yoyote, maadamu ina athari yake ni ulevi, rijisun min amali shaitan. Na Mwenyezi Mungu anatuuliza fahal antum muntahun, je, mtaachana navyo? Wewe ambaye saa hizi ndani ya mfuko wako kuna kipakiti cha muguka, na siku hizi inatengezewa kipakiti kina metameta iko mfukoni. Mwenyezi Mungu anakuuliza fahal anta muntahu, utaachana na hii? Fahal antum muntahun, mtaachana nayo? Ikiwa utaendelea, ni kama unamwambia Mwenyezi Mungu siachi, nitaendelea. Utadu hapa duniani leo unatembea mbele ya Mwenyezi Mungu, sijui tutasema nini. Tunarudi kwa watangazaji wa zamu ili tupate mukhtasari wa habari. Madina, kwako.
Naam, shukran, shukran sana shehe wetu. Imeeleweka, muguka ni haramu. Utapata fursa ya kuuliza maswali baada ya muktasari, basi usiende mbali, zidi kujumuika nasi.